Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wa redio yetu Site FM, lakini pia watumishi wa Mungu wenzangu ambao tupo mahali hapa ambapo Bwana amepafanya asubuhi ya leo kuwa madhabahu yake takatifu. Ni imani yangu kabisa ya kwamba tumekuwa tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia asubuhi ya leo. Kwa kifupi kabisa tutaenda kutizama juu ya maisha ya kijana na mafanikio au maisha ya baraka. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa kusudi apate kumtumikia, lakini aishi maisha ya amani, aishi maisha ya baraka, aishi maisha ya furaha, aishi maisha ya neema ya uwepo wa Mungu. Lakini shetani akainuka, alipoathi kule mbinguni, akainuka na hatimaye akawafanya wengi kuwa mateka. Lakini msingi mkuu wa neno tutizame katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 12. Tunaweza kuona pale mstari ule wa 14b anasema, nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnakaa mmelishika neno la Mungu, lakini pia sema neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia vijana kwa sababu mnayo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nilipokuwa nikitafakari ujumbe huu ambao majira haya Mungu anautumia kuzungumza na watu wake, tuliweza kuona kwenye maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi sasa. Kwanza kumbuka kule nyuma nimesema kusudi la Mungu la kutuumba ni kumtumikia, kumwabudu, kumpenda, kuishi katika yeye na kufurahia maisha ya baraka. Lakini tunapoangalia kwenye ulimwengu huu wa sasa tunaoishi, dunia imekuwa mateka. Watu wa Mungu wengi wamekuwa mateka. Shetani amewafunga watu wengi. Na tunapozungumza juu ya kijana, vijana wengi wa leo wamekamatwa, si mabinti wa kike, si vijana wa kiume. Kumekuwa na habari mbaya kila siku kwenye dunia hii tunayoishi. Kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko la vijana ambao wamedumu katika kutenda maovu. Unapoyatafakari haya yote unaweza ukajiuliza, shida ni malezi wanayoyapata kwenye familia, shida ni elimu inayotolewa kwenye jamii, shida ni teknolojia kukua, shida ni ulimwengu na mambo yake yaliyopo ndani yake. Lakini tunapolitazama jambo hili, msingi wake si tu katika mambo haya yanayotuzunguka katika mwili. Unaweza kuona vijana wengi leo wamejikita kwenye madawa ya kulevya, kwenye bangi, kwenye vitendo ambavyo kwa sasa dunia imeharibika, vitendo vya ushoga, urawiti na vitu mbalimbali. Lakini pia vijana wengi wamekuwa majambazi, wamekuwa na tabia za kila namna za uovu ambazo zimekuwa zikiwaharibu na hatimaye hakuna baraka. Wengine wengi wamekuwa wazinzi, wamekuwa makahaba. Kwa nini? Haya yote ni kazi za shetani. Angalia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi anakuja ili kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Amekuja kuharibu nini shetani? Amekuja kuharibu kile ambacho Mungu alibariki ndani ya watu, kile ambacho Mungu aliwekeza ndani ya watu. Kwa hiyo leo hii tunapoona mabaya mengi duniani, watu wanaishi maisha majuto, hawana furaha, hawana amani, wanahangaika kwenye ishu mbalimbali za kiuchumi, wanahangaika kwenye ishu mbalimbali za kimahusiano na kila kitu. Unaona kila siku watu ni malalamiko. Shida, shetani ameharibu maisha ya watu, amewafanya mateka, ameharibu destiny za wengi sana, amevunja na kuharibu kila ambacho Mungu aliweka kama baraka. Kwa hiyo asubuhi leo nataka kujua kwamba, nataka kuwaeleza watu wa Mungu kwamba taabu sio hayo wanayoyapitia. Taabu ni ile madhabahu ambayo shetani ameweka ndani yao. Kwa majira haya, nini ujumbe wangu kwa watu wa Mungu? Ujumbe wangu kwa watu wa Mungu ni kwamba waamini madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakimbilie katika madhabahu ya Mungu aliye hai, katika Yesu Kristo. Yote yanawezekana. Wapo watu leo wamejikatia tamaa. Wako vijana wengine ni wadogo kabisa, lakini wamejikatia tamaa. Hawana furaha tena ya maisha. Wamejikita kwenye ulevi, wamejikita kwenye madawa kulevya, wamejikita kwenye bangi, wamejikita kwenye mambo ya anasa za dunia, wakiamini ni kujitia moyo. Hapana, salama ni Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Yesu amekuja ili wawe na uzima. Kwa hiyo hata sasa ninapozungumza, wakiamini katika Yesu Kristo, uzima wa Mungu uko ndani yao. Na uzuri ni kwamba maandiko matakatifu yanasema neno la Bwana ni nuru, na vyote vilifanyika kwa neno, na palipo na nuru giza huondoka. Matendo maovu ni giza. Na ninapoelekea kuhitimisha, niweze kusema jambo hili. Watu wa Mungu wajiepushe na maovu. Wanadamu wajiepushe na maovu. Kila mmoja anapoishi ajitenge na maovu, kwa sababu kila uovu ni madhabahu ya shetani. Mungu awabariki sana wapendwa watu wa Mungu na wale wote ambao wanaendelea kufuatilia vipindi hivi vya baraka. Mkono wa Bwana upo kwa ajili yako na Mungu awainue sana. Katika Yesu Kristo tumeamini. Katika haya machache, neema ya Bwana inaenda kuinuliwa katikati yao.